Kipenzi jamani, upo sawa? Mbona hushiki simu zangu? Umenitia wasiwasi ujue.
Mi nipo sawa, umejuaje kama nipo huku?
Nimejua tu, nimefanya kubahatisha, maana najua hii ndo sehemu ambayo unaipenda sana. Na mara nyingi huwaga unaniambia ukitaka kutulia huwaga unapenda kuja hapa. Kwa hiyo ndo maana nikaja.
Vipi, anaendeleaje?
Yupo sawa.
Mbona kama wewe ndo haupo sawa, nini shida?
Hata sijui nikuelezeje yani, lakini Musa ni Musa tu, hajawahi kubadilika. Huwezi amini, nimemkuta chumbani tunakolala, yuko na aliyekuwa mke wake, anamnywesha uji, naye anakunywa bila wasiwasi. Hivi unaweza ukaamini?
Aha, pole sana. Mi sina cha kukwambia, maamuzi yote unayo wewe, lakini natamani sana kukushauri, lakini naogopa. Sitaki nikuweke kwenye pressure, sijui unanielewa. Yani sitaki nikuweke kwenye pressure kwamba dai talaka, dai talaka. Nataka ufanye vitu kwa kutaka wewe mwenyewe. Mimi nipo nakusubiria, japokuwa ni ngumu, naumia sana.
Oh jamani, yani wewe ni mwanaume uliyetumwa na Mungu kuja kwenye maisha yangu. Nakuahidi tutaishi pamoja. Hakuna kitakachotutenganisha tena. Nakupenda sana yani.
Nakupenda pia Leslie, wewe ni mwanamke wa ndoto zangu na sipo tayari kabisa kukupoteza. Hii ni bahati kwangu. Natamani tuanze ukurasa mpya wa mapenzi, tuanze familia mimi na wewe. Naona unanichelewesha sana, natamani hata kesho.
Usijali yani, naomba tu nivumilie mimi, kila kitu kitakuwa sawa.
Ehe, na kusikiliza mkusanyaji wa data za mtaa. Hivi kuna kitu ambacho hujui kweli wewe? We endelea tu kunichamba, nitaacha. Oho. Hamna bwana, shoga yangu, niambie. Shoga?
Juzi kulikuwa kuna timbwili hapa. Yaani mzee Musa na mkewe wametoka umo ndani. We, wamekuja nusura pigania hapa nchi na kuambia wamerushiana maneno. Mwanamke ni anafoka, mwanaume ni anafoka, yani wamegombana hatari. Hivi kwani Zai hajakwambia mke mwenzio? We, usiniambie. Kweli habari ya moto. Musa huyu huyu ambaye alikuwa amemuoa Zai. Makubwa. Mi najua Zai atakuwa ameshakwambia habari hii tokea majuzi huko ipo mtaani hapa. We kuweza shoga yangu, Zai haongei na mimi tena, kanunia haswa. Hawezi. Kweli habari ya moto, ngoja niwahi, naona kuchelewa. Shoga yangu, kweli habari moja kunipa.
Ndio hivyo, hata sijui anagombania nini. Ndoa ngumu jamani. Kama yule mama ameanza kuishindwa ndoa yake, sisi ni kina nani? Yule mama anavyompenda mume wake hivyo. Unakumbuka alikuwa anamtafuta mtatu mtaa babu yule alipopotea. He. Kweli yule mama kachoka. Safari hii kachoka.
Ndo hivyo, vina muda basi. Ndoa ngumu. Oh, kwanza mimi niende.
Ah, mke wangu, naona unapikapika kidogo. Vipi, unapika nini? Nje nikusaidie? Ehe, mama watoto, sinaongea na wewe. Mbona kimya?
Chefu,
Waifu, ina maana nimekuuzi namna hiyo jamani. Umeniacha kule jikoni peke yangu na kuja kukaa huku sebuleni kweli? Mke wangu, tafadhali, naomba basi unijibu. Naomba basi uniambie hata neno moja tu. Mke wangu, binadamu tunakosea. Ina maana bado hujanisamehe tu.
Naona unataka kubaki hapa peke yako. Aya, enjoy. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, tafadhali naomba unifungulie.
Mke wangu, mke wangu, yani baba linaniusi. Shetani wa mguu mmoja huyu.
Oh. Yaani dada, leo nimechoka. Ah!
Yaani unavolalamika utafikiri mshahara napewa mimi. Jamani, we mvivu sana. We dada, hujui tu kazi za pale ofisini, yaani kuna kazi, yaani nachoka sana. Alafu ile kazi yako ndo nakaribia kuimaliza. Ni kama tu nimeshaimaliza. We, umeimaliza kivipi? Kwanza kabisa dada, huwezi amini. Yaani sasa hivi mambo hata hayaendi. Nakwambia nimeshavuruga ile ndoa tangu siku ile nilivyolala na mzee Musa. Hajawahi kuelewana na mke wake. Kila mtu anapita kivyake. Huyu anaingilia huku, mwingine anatokea huku. Upo dada, ndoa imevurugika. Mwanaume yule kama kachanganyikiwa. Yaani sasa hivi hata nikimtafuta aongee vya kueleweka. Inaonekana yule baba anampenda sana mke wake maskini. Yaani mpaka huruma dada. Yote 9 10 sasa. Saa ngapi yule mkeo asianze kuchepuka? Anachepuka nakwambia na yule Ian nilikuwa nakwambia. Ndo saizi anatoka naye. Nimeona kwa macho yangu akiwa na kiss leo. Unajua nimeshangaa. Namuona yule dada ni mstaarabu, kumbe ndo alivyo. Mke mkubwa au? Wewe, una uhakika umewaona? Nimewaona kwa macho yangu, wala hata sio kuambiwa. Alafu dada, kazi yako imeshaisha bwana. Mimi sasa hivi nataka nifanye mambo yangu. Hivi una akili wewe? Kazi ndo kwanza imeanza, imeisha kivipi? Yule mzee inabidi tumchune mpaka tutoke kwenye haya maisha. Yaani huo mwongo tu milioni 1 umesharidhika. Unakimbilia wapi? Unakimbilia mapenzi? Huyo Ian atakupa nini? Yeye mwenyewe anataka kulelewa. Unaona kaenda kujibambika kwa ule mama mtu mzima. Wewe? Hey. We dada unasema tu hivyo. Huyo mzee mwenyewe siku zote haji ofisini, ni kama ameumwa tokea mke wake alivyoanza kumkwepa. Na nasikia mke wake anataka talaka. Wewe mshamba nini? Yaani hapo wewe siri ya mke wake unayo. Hiyo ndo silaha yako. Kamwambie mumewe ili azidi kuchanganyikiwa. Yaani endelea kuvuruga mambo hivyo hivyo. Inabidi yule baba akupende, tena akupende sana. Si unanielewa? Yaani mdogo wangu, tena inabidi leo ufanye juu chini uende kwake ukamsalimie. Sijui unanielewa? Nitakupa dawa fulani hivi upake. We dada, siwezi kwenda kule wewe. He? We dada, siwezi. Yaani mimi siwezi kwenda wewe. We mke wake yupo. Siwezi dada jamani. Niache. Kama vipi tu nitaonana naye ofisini. Najua kesho atakuja kazini lazima. Labda kesho asipokuja nitajiiba. Lakini kwa leo hapana. We dada,
Nataka kuniletea matatizo eh? Sawa, kesho fanya hivyo. Na usiondoke kazini kabla hujaoga na kupaka hizo dawa. Sijui unanielewa?
Jamani kipenzi, mbona umesumbuka hivyo kuja kunifuata? Sitaki malkia wangu uteseke wakati mimi nipo. Alafu wewe unanifanya nijisikie aibu bwana.
Ina maana yule mshenzi anapata ujasiri wa kuja hadi hapa nyumbani. Se? Huyu inabidi nimfanyie kazi. Naona ananichezea.